Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahid alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Karibu tena katika kipindi cha Natamani Kujifunza. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, na leo nimetamani kujifunza nikafika maeneo ya Makondeko. Panafahamika kama Makondeko kwa Mdatu. Ndiko ambako niko leo na natamani kujifunza siku ya leo kuhusiana basi na simu hizi za mikononi hizi ambazo mara nyingi tumekuwa tunatumia tumia sana. Nipo na baadhi ya vijana wenzangu hapa, nataka kujifunza kutoka kwao bila shaka. Alakhi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Yunus Osman.
Una simu ya mkononi?
Sina.
Ushawahi kutumia simu ya mkononi?
Shai kutumia.
Ushawahi kutumia simu ya mkononi?
Shai kutumia.
Ushawahi kutumia simu ya mkononi?
Ndio.
Unaitwa nani bosi?
Ahmedi.
Ahmed. Ahmed, una simu ya mkononi?
Sina.
Ushawahi kutumia lakini?
Tayari.
Kama muda gani?
Kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja. Yaani ukijumlisha muda wote uliotumia simu mwezi mmoja tu inakuwa.
Eh. Yaani nakuwa nanunua nauza, yaani sikai nayo.
Ako kama kila baada ya mwezi unaweza kununua mwezi ukatumia ukauza, ukatumia mwezi ukatumia ukauza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Othmani.
Una simu mkononi?
Simu ninayo, ehe.
Unayo?
Ninayo.
Eh bwana.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Safi tu jomba.
Unaitwa nani bosi?
Ah, mimi naitwa Salum.
Safi.
Eh.
Simu mkononi naamini unayo bosi wangu.
Simu mkononi ninayo.
Eh.
Imo mfukoni mjomba. Eh, imo mfukoni.
Ngoja tumsalimie brother hapa kidogo. Asalamu alaykum bosi.
Wa alaikum salam.
Mambo yako vipi?
Safi tu.
Jina nani bosi?
Jina naitwa Haji.
Haji.
Eh.
Simu mkononi unayo bro?
Simu ya mkononi ninayo.
Unayo?
Nayo.
Bwana, hebu nisaidie kwanza simu yako ya mkononi katika vitu viwili, thawabu na dhambi. Unahisi kwamba simu inakusababisha kupata thawabu nyingi ama inakusababisha kupata dhambi nyingi? Tuwe wazi.
Kweli bro bana, simu kwa vijana siku hizi inatupatia dhambi tu, thawabu hamna.
Kwa vijana wa siku hizi.
Maana tunaangalia mambo mengine yalikuwa hatuyajui na miziki kwa wingi. Kwa maana hapo bilisi tunakuwa tuponee karibu bana kwa miziki. Ehe.
Unahisi nini tukifanya kwamba tunaweza kuondosha hili tatizo? Kwa sababu hili tatizo unajua, kwa sababu ikifikia pahala kwamba ikawa kile unachokimiliki alafu kinakusababishia kupata dhambi badala ya kupata thawabu, tatizo hili.
Hilo tatizo kubwa sana. Sijui hata tufanye nini. Maana labda unaambie wewe, maana mimi kwa mziki sielewi hasa. Mimi na mziki, mimi naona kama ni mtu na ndugu yake.
Subhanallah.
Lakini sijui hata nikwambie vipi bro.
Bosi wangu, hebu niambie wewe.
Ah, wajua kusema la ukweli bwana, sisi vijana wa leo, ehe, wa kileo haya mambo tunawafanya sio kwamba labda ndo kama hivyo. Wajua tena mtu ukishafikia umri kama huu lazima bwana utataka uyajue uliokuwa huyajui kusema la ukweli. Kwa sababu ukifika umri kama huu wewe utataka, kwa mfano utataka na uwe na mchumba. Si duniani tumeumbwa wawili wawili. Alafu unataka uwe na mchumba alafu isitoshe ndo kama hivyo huna pesa tuseme, huna unachokifanya, ushanifahamu. Alafu umri unazidi kukua, kwa hiyo unakuta unataka kufanya vile vitu lakini unakuwa unashindwa kutokana na nani, huna ile kile kipato inakuwa huna. Kwa hiyo pale ndo unaamua kama hivyo, unachukua tu simu kwenye mitandao kule unatizama mambo yaliokuwa hayaeleweki. Ehe, unakuwa unatizama pale. Ndo kama hivyo ndo mwanzo wa kuharibika. Vijana kusema la kweli tumeharibika sana kutokana na tunaendekeza starehe.
Lakini kwenye simu unajua kunapatikana, kwa mfano wenye simu kubwa wale, kunapatikana ukuta Qur'ani mule, wasomaji tofauti tofauti, Qur'ani ya kusoma, maana kile kama msaafu sasa ukawa unasoma.
Kweli. Ah, wajua hivyo vitu hivyo kweli vinapatikana humo, lakini sasa si vijana ndo sana tumebenzi kwenye starehe. Tumebenzi sana kwenye starehe kwa sababu kitu dini duniani sasa hivi ni wachache sana wenye dini ya kweli, wachache sana.
Nini unahisi kifanyike?
Mimi ninachohisi kifanyike kusema la kweli, sijui ni kushauri nini mimi kijana mimi kama mimi, kwa sababu sasa hivi huwezi ukasema kwamba upite uanze kusilimisha, kwa sababu mtu akitaka kujisilimisha anajisilimisha yeye mwenyewe tu, kwa sababu kile anachokifanya anakijua kwamba hichi anakifanya kibaya, anakosea au kizuri. Na isitoshe sasa hivi bwana, hii dunia bwana sisi kiukweli tumeharibu kutokana na kwanza tamaa tumeweka mbele ya dunia. Hatujui kama kuna hapo baadaye kuna kufa, hilo tunasahau. Tunaendekeza sana starehe. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa vijana wengi tunafeli kabisa. Kwa hiyo hapo mjomba wangu kushauri sina la kushauri.
Asante sana. Brother, hebu niambie bwana. Katika simu zetu za mikononi, hususan vijana wa siku hizi, tuwe wazi, unajua tuzungumze, tunazungumza kama vijana, ndio maana nikasema kwamba natamani kujifunza leo nikiwa na vijana wenzangu. Simu zetu za mikononi, ikiwa simu kubwa ama ikiwa simu ndogo. Sasa hivi umeniambia huna simu, lakini naamini ushawahi kutumia simu.
Simu tayari nishakutumia.
Kipindi ambacho unatumia simu, Simu ilikuwa inakusababisha kupata dhambi nyingi ama thawabu nyingi? Tuwe wazi, tuwe wa kweli.
Kiukweli mimi nilikuwa sina simu kubwa.
Hiyo hiyo ndogo, kwa sababu
Ndogo. Kiufupi mie simu ndogo nilikuwa ninayo, lakini sometime inanipelekea kwenye dhambi, lakini sometime inanisaidia.
Unajua kila mmoja anajua, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja anaijua nafsi yake vilivyo yani. Ukiangalia ni ukiifananisha dhambi na thawabu, kupi kuliko kwingi yani?
Dhambi ndo vijana ndo sie, dhambi ndo kwingi kwa sasa hivi. Kwa sababu Ndio, kwa sababu Wingi wanaotumia simu ndogo siku hizi sana, mara wanatumia zile video ambazo wanaita pornography.
Hata simu ndogo lakini dhambi nyingi. Kwa nini?
Ushazijua? Zile sana watu wanatumia zile pale kwa sababu wanataka kukidhi matamanio yao. Alafu sana vijana wa siku hizi wanapenda starehe. Hichi ni kitu kikubwa ambacho kinatupelekea vijana kuingia katika mambo yaliyokuwa si ya msingi. Alafu kuna kitu kinaitwa hizi nini hizi nyimbo hizi. Nyimbo ni kitu ambacho kinashawishi vijana sana kuingia katika mambo ya starehe, kwa sababu vijana wengi siku hizi wanapenda kwenda katika mambo ya starehe.
Unahisi nini kikifanyika tunaweza kuondoa ile tatizo?
Kifanyike, serikali itumie mbinu mbadala. Kwanza kupigia vita hivi sehemu za starehe hizi. Sehemu za starehe.
Okay, lakini sasa kwa mfano kama wewe kijana kwamba wewe tunaweza vipi kama vijana kujizuia sasa kwamba tusitumie mfano hata simu zetu za mkononi. Umesema kwamba simu ya mkononi japo ndogo, lakini mtu anatumia anaangalia pornography, mtu anatumia anaongea na mwanamke, anafanya hivi, anafanya vile, zote dhambi hizi. Ushanifahamu? Mpaka hilo pia serikali.
Hili hapa sio serikali, ni sisi wenyewe.
Tuangalie hili kwanza, hili la sisi wenyewe kwanza kabla ya mtu mwingine hajamwangalia. Nini kifanyike?
Hichi kitu hichi hapa kwanza, sisi vijana kwanza turudi kwa Mola wetu. Hili ni jambo kubwa ambalo linatuwezesha sisi kuondoka katika haya mambo haya. Kwa sababu wewe ukisema kama mimi nataka kujikinga na mambo haya hapa, kwanza huwezi kujikinga tu moja kwa moja ukasema mimi naacha, huwezi, hakuna kitu hicho hapo. Ukitaka kuacha kwanza tafuta njia mbadala ambazo zinaweza kukuwezesha wewe ukaacha. Kama mfano wewe Muislamu ndio na ziko njia ambazo ukafuata watu ambao wanaojua. Ukifanya kitu hichi hapa sio sahihi, ushaona kama hivyo.
Nikushukuru sana brother. Je, simu yako ya mkononi inakusababishia kupata thawabu nyingi ama kupata dhambi nyingi?
Mimi mwenyewe au jamii kwa ujumla?
Wewe kwanza.
Mimi inanipelekea katika dhambi nyingi.
Dhambi nyingi. Na vijana wengi inaonekana kwamba tunapata dhambi nyingi kwa kutumia simu za mkononi. Kwa nini unahisi?
Kila mtu na matumizi yake. Mimi kama mimi mwanzo, lakini ilikuwa natumia kwa ajili ya kubeti. Kamari. Kamari si unaipata kama kwa muhindi ile kutandika mkeka na nini na nini. Sasa ile inapelekea dhambi nyingi, ilikuwa ndo nakunja mie. Napata nachukua dhambi nyingi, lakini sasa hivi nishaacha ule mchezo sasa hivi. Kwa hiyo nishafuta kwa uwezo wa Mungu, nishafuta dhambi za nyuma, kwa maana nishamwomba Mungu anisamehe madhambi nilionkifanya. Kuangalia video za
Shazijua hizo hizo.
zile. Pia ilikuwa natumia kwa ajili ya ndo kama hivyo. Pia kusikiliza nyimbo. Kusikiliza nyimbo, na vijana wengi sasa hivi ndo tunaingia katika huo mtindo huo hapo wa kusikiliza nyimbo, hivyo kubeti. Mpaka leo kuna watu bado wanaendelea, vijana hapa hapa mtaani wanaendelea, ukiwaelimisha hawasikii lugha. Kwa sababu
Sasa hebu subiri, yani wewe ulitumia mbinu gani ukaweza kuacha kubeti na ukaweza kuacha kuangalia hizo ukaweza kuacha kuangalia, ili angalau nao pia tuwape nao mbinu na wenzetu nao pia waweze kuona kwamba okay, kumbe nikifanya hivi naweza kuacha na mimi kutumia hiki kitu 1 2 3 4 5.
Kiufupi kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, yani kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, yani kufanya ibada, kusali, kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu kuswali tunaambiwa kwamba ukifanya, yani swala inamweka mbali mtu na maovu. Kwa hiyo ukienda kama kule msikitini ukiswali, ukipata yale mawaidha, unajua kumbe hichi ninachofanya si kizuri. Kwa hiyo napaswa mfanye nini? Niache mie. Kwa hiyo unakwenda kule msikitini unapata dawa, mawaidha, darsa zile hazikupiti za usiku, za mchana, za Ijumaa khutba, unapata zile, unasikiliza, unajua hichi ninachofanya si kizuri. Ndo hapo.
Nikushukuru sana lakhi. Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, nafikiri tumeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya vijana wenzetu kuhusiana na kile ambacho mimi nimetamani kujifunza siku ya leo. Nimetamani kujifunza siku ya leo, nikasema kwamba hapana, hebu ngoja leo nisogee sogee kidogo maeneo ya Makondeko huku na kuweza kusikiliza vijana wenzetu nao watatuambia nini. Nimetamani kujifunza Kuhusiana na swala zima hili la simu zetu za mikononi. Una nafasi ya kuniandikia katika comment section hapo chini. Hivi kweli simu yako inakusababishia wewe kupata thawabu nyingi au dhambi nyingi? Kwa wewe ambaye utakuwa una televisheni, kwa wewe ambaye utakuwa huna simu, labda simu janja ile smartphone, lakini hata ile simu ndogo tu pia. Tumesikia baadhi ya vijana wameeleza hapa. Na wewe niandikie comment yako katika comment section hapo chini kwamba je, simu yako inakusababishia, simu ikiwa television inakusababishia kupata thawabu nyingi au dhambi nyingi? Balil insanu ala nafsihi basira. Tunafahamu zaidi nafsi zetu nini ambacho kipo ndani ya hizo nafsi, maana ule ukweli hasa tunaufahamu, tusifichane. Kusudio la mimi kutamani kujifunza ni ili tuone namna gani tunaweza kupata mwarobaini wa hili tatizo. Katika comment section unaweza kuniandikia pia kwamba unahisi nini kikifanyika hili tatizo linaweza kuondoka, maana nimeona kabisa kwamba vijana wengi dhambi ni nyingi kuliko thawabu kupitia simu zetu, wakati ambapo zipo fursa pia za kupata thawabu kupitia hizo hizo simu zetu. Naitwa Ridhwani Sharif, nyuma ya kamera yuko Hamad Bakari Mwite HB. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.